Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mkutano kwa zote za kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC, tuko hapa na Mwijaku, msemaji wa Instagram. Mwijaku bana ameweza kuchukua picha, by the way ni picha za kitambo sana za Paula pamoja na mamake, lakini ni picha kama mbili. Kuna kipindi bado Paula ni mdogo sana, lakini pia kipindi hicho Kajala alikuwa bado na yeye ni mdada mdogo. Lakini pia kuna picha ambayo ikimuonyesha Paula tayari ameshakuwa mtu mzima kidogo, na bado ni kibinti kibichi, miaka 15, 16, 17 hivi. Lakini pia na Kajala Masanja. Juma Mwamba ambaye ni Mwijaku akaja kuandika makala ndefu sana hapa kwenye page yake ya Instagram, kwa sababu ya vitu vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa sasa kwa Kajala Masanja. Mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii ni mambo mengi kweli kweli, ni vitu ambavyo by the way vinafedhehesha, kwa sababu naambiwa ile show yao ndio imekuja kuibua mambo mengi sana ambayo ni mabaya sometime, mambo ambayo yanaboa, mambo ambayo kweli sometime wanadai wanajaibisha wao zaidi hata kipindi kile ambapo walikuwa hawajatoa hii show yao. Lakini sasa hivi ndio mambo yameenda kuharibika kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa hawavifahamu, basi vimeenda kuwekwa wazi na huyu mwanadada Kajala Masanja pamoja na binti yake. Sasa Mwijaku kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti hizo picha na kuja kusema kwamba kabla maharagwe hajapikwa huchambuliwa kwanza, ambapo yale maharage yaliyo mabovu hutupiliwa mbali ili yale mazuri yaweze kupikwa. Hata hivyo, mvua inapokuja, yale maharage mabovu yaliyotupwa ardhini hugeuka kuwa mbegu, humea ikakua na kuchanua kuwa maharage mazuri tena. Na yule aliyeyajaji kuwa ni mabaya na kuyatupa, huenda yatakapokomaa akavuna na kuyala kwa afya. Na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza kutengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na ukaumizwa vibaya mno na wale uliowaamini. Lakini je, ni nani ajuaye njia za Mwenyezi Mungu? Hao hao waliokuumiza itatokea siku watakutazama wakitegemea la heri kutoka kwako. Huenda watakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu ili waweze kupona. Usijipe rana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokutenga. Ni swala la muda tu kupata mvua ya baraka. Your germination moment is just around the corner. Play, breathe and receive. God bless you all. Utapata baraka za Bwana. Akamtagi pale Kajala, akamtagi na Paula. Afu akaweka pale ask Mwijaku hatukufundishi, see you at the top. Kwa manake sasa hivi Kajala ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu sana. Kuna kipindi ambacho sasa hivi Kajala Masanja pamoja na binti yake wanapitia maumivu yasiyoelezeka. Lakini Mwijaku anakuambia kwamba hawa wote ambao wanawadharau kwa sasa, hawa wote ambao wanawaona nyie hamfai, wanaona nyie ni wadangaji, nyie ni watu wa hovyo, nyie si watu wa kuigwa. Mwijaku anakuambia kwamba itafikia wakati hawa wote ambao wanawadharau na kuwakejeli watakuja wapigie magoti siku moja, watakuja waone ni watu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yao, wakiwaambia jamani, tunahitaji hata neno moja tu Kajala tuweze kupata faraja na kupona. Kwa hiyo Mungu ndo anajua njia zenu sahihi. Acha watu waongee wanaoongea, acha watu watukane wanavyotukana, lakini Mungu akiamua kukubariki Kajala, utakuwa ni mtu mkubwa sana na watu watakupigia magoti one day. Wasema wewe mwanao anatolewa bikira na mwanaume wa mtu, ungefurahia? Muombe Mungu binti asije akapita alipopita Paula. Yaani kiukweli ni maumivu makubwa sana Mwijaku. Kajala anahitaji faraja kwa sasa, ila shida ya Watanzania wachokozi sana. Wasema wasome comment kwenye kiti wenu, nimeshafika hapa. Sijapenda kabisa, huyu sio Mwijaku nilimzoea. Wasema leo umeongea kama baba Malichui, haujaongea kama Mwijaku, nimependa kwelikweli.
Wasema huu mwandiko sio wa Mwijaku. Mwijaku tumeshakuzoea wewe ni mtu wa kukandia tu. Leo umehamia huku, umetoka kwa kina Kilandage, njaa hazijawahi kumwacha mtu salama. Ila ongela leo maana umeshauri kitu kizuri sana. Wasema yale mabovu utakapolitupilia jalalani uota na kuzaa tena hayo maharage mazuri. Wasema kwamba this is not Mwijaku jamani, huyu atakuwa ni mtu mwingine. Wasema hao hao waliomkuumiza leo ndio hao hao watakaokuumiza kesho usipopambana. Sio kwamba kila anayepitia shida mbeleni atakutana na mafanikio. No, unaweza pitia shida mpaka unakufa. Achaneni na maisha ya kizungu, hakuna bla bla siku hizi. Pigeni kazi mamae, watu mwe watiifu na heshima kwenye pesa. Sasa Mwijaku umeongea ukweli, watu wanahisi una wivu. Pointi baba, mimi nipo kwa Paula, achana na binadamu hawajawahi kuona mazuri, wanaona mabaya, siku ikifika watakuelewa. Wengine wanadanga, wanatumia nyuchi zao za kizee kina Kalisa, alafu wanajua unakuja kutuharibia mtoto wa watu CV, anachama mpaka anaonekana mbaya. Kalisa mimi nipostie nyuchi ya shangazi moyo Sasa kwamba Mwijaku pengine unaliongeleaje hili swala mtoto kuita mwenzake Red Bull, kwa sababu sio maadili ya Kitanzania, anakosea sana. Yani kikweli amemkosea mwanaume wake aliyetembea naye. Kuna muda huwa ukitulia una flow fulani hivi nzuri sana. Leo umenifurahisha sana Mwijaku, umeongea point iliyokwenda shule, umeweza kwelikweli. Endeleeni kuwadanganya. Lakini sema leo Mwijaku kameza dawa mapema. Ameandika kama Mwijaku original, lakini sio Baba Malichui. Wasema we all have to give Majani respect. We all know, wote tuna watoto lakini huyu mwamba mtoto wake ni huzuni kwa kweli. Wasema kwamba yani kwa hizi akili zangu ndogo na nisivyopenda ujinga, kikweli bado mimi haijaingia kichwani swala la Kajala kutembea na mwanaume wa mtoto wake. Hicho kitu kinaniuma sana, yani hicho kitu kinaniuma mpaka kesho. Nasema wanaume weusi ni watamu sana kama ujenge, okay. Wanasema kwamba way back, wanasema kwamba jamani, agusa linki hakuna hii ni ongo bana. Mwijaku tunakujua, kutiana moyo ni suna pia na baraka pia, liwe kosa la makusudi au la bahati mbaya. Ni vizuri sana kumfariji mtu na kumtia moyo. Mwijaku umefanya hivyo na Mungu akubariki sana ndugu yangu kipenzi. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi tunao, lakini hapo ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunazo kila wakati, na kusema tena kwa subscribe baada ya kutokea kengele na kusema mara moja, maana hapo nakuja kabisa taarifa zote ambazo tunapita nazo.